Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama siku ya leo. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. William Samoei Ruto amelazimika kusimamisha ziara zake za maendeleo kwenye baadhi ya maeneo bunge kutoka kule jijini Nairobi baada ya wezi na wahalifu kuingia kwenye ule msafara wake na kuanza kuwapora wananchi. Hapo jana, watazamaji wangu, kuna kisa ambacho kilitendeka kule maeneo ya Mathare ambako William Samoei Ruto alikuwa ameenda kwenye ajili ya kufanya maendeleo na kuzindua miradi. Kuna baadhi ya vijana ambao walijitokeza na wakaanza kupora wananchi mchana kabisa. Wananchi wakati wanatembea, unapata ya kwamba kuna kundi la vijana ambao wanakuja, wanawapora, wanawapiga na kufanya uhalifu. Na hiki kitendo, watazamaji wangu, kilimlazimisha William Samoei Ruto kukatiza ziara zake za kufanya maendeleo kule Roysambu na kurudi kule State House. Na siku ya leo ndio unaona William Samoei Ruto ameamkia maeneo tofauti ya kuendelea kufanya maendeleo. Ameachana na kufanya maendeleo sehemu ambazo ziko na ukosefu wa usalama, sehemu ambazo ziko na wezi, sehemu ambazo zinaleta wizi katika msafara wake. Watazamaji, hebu tazameni ujumbe alafu tutaendelea, lakini kwanza na waomba msubscribe hapa BM Daily Politics na pia muweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
And now hundreds of motorists and passengers in Nairobi are tonight counting losses after being robbed of losing their valuables by thugs who infiltrated President William Ruto's tour of Mathare and Ruaraka constituencies today. The motorists and passengers hard hit by vandalism were along Thika Road, Juja Road, as well as Outer Ring Road, where President William Ruto convoy passed as he continued the so-called week-long development tour of Nairobi. And as NTV's David Muthoka now reports, the events may have partly forced President William Ruto, who was expected to end today's tour with a major rally at Roysambu constituency, to cut short his tour at Ruaraka and return to State House.
Like packs of wolves, the thugs who are following President William Ruto's convoy in Mathare today are seen here robbing passengers and motorists along Juja Road in Mathare constituency, Nairobi. While some forcefully enter this blue saloon car and make away with whatever valuables were inside, leaving the motorists shaken to the core. Others are seen ransacking this lorry carrying soft drinks, and others are seen raining terror upon passengers inside this light green bus. Pillion passengers were not spared either. This man in blue trousers was dragged from the back of a motorcycle and is seen here trying to resist while holding dear whatever belongings he had, but the thugs here seemed hell-bent on ripping him off. After dragging him to the ground, overwhelming and overpowering him, the victim eventually let go, and one of the thugs is seen walking away with something resembling a wallet. It was no different along Thika Road, where the ever-busy superhighway turned into a highway of thieves around midday for several minutes. Passengers and motorists on the service lanes were the most unlucky, as the thieves pounced on them, robbed them, and left them for the dead. Drivers were forced to make U-turns on the one-way, with police officers forced to shoot in the air to scare away the thieves who were making a killing on the highway. Along Outer Ring Road, it was a case of similar script, different characters. The thieves constantly on the move were accused of raiding vehicles, businesses, and even blocking the road, further leaving behind a trail of devastation.
It may be against the backdrop of these incidents that President William Ruto, who launched several projects in Mathare and Ruaraka constituencies, decided to cut short today's tour and return to State House. The president was expected to culminate his tour today with a public rally at Roysambu constituency, but opted to cancel the rally after commissioning a deputy county commissioner's office in Ruaraka, which was his second last activity of the day, according to the itinerary sent to newsrooms by State House. His decision may have also been informed by concerns that the dust may not have settled in Roysambu following Sunday's protests in the area by youthful demonstrators who opposed Ruto's 20 million shilling donation to the Jesus Winner Ministry Church that is in the area. President William Ruto is set to continue pitching camp in the country's capital, Nairobi, in the remaining days of the week, with his focus mainly on opposition strongholds such as Lang'ata and Kibra constituencies.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa jana kule eneo bunge la Mathare. Hali haikuwa kawaida. Wale wafuasi ambao waliandamana na ule msafara wa William Samoei Ruto, kuna baadhi yao ambao walikuwa na nia mbaya, wakaanza kuiba, wakaanza kuwapora wananchi, wakaanza kuwaumiza wananchi, na pia wakaanza kuleta uhalifu kwenye ile barabara ya Thika Road. Ungeweza kuona vile ambavyo mchana wananchi walikuwa wanakimbilia usalama wao. Na hii ni baada ya William Samoei Ruto kutoka tu kwenye yale maeneo, ndio hawa vijana wa Gen Z walichukua hiyo fursa na kuanza kuwapora wananchi mali yao kama vile simu. Wengine walikuwa wanaharibiwa biashara zao, wengine walionekana wakipokonywa pikipiki, magari yalikuwa yanang'olewa side mirror. Yani ilikuwa ni kama kisa cha wizi cha mchana peupe. Na maofisa wa usalama hapo jana, watazamaji wangu, walilazimika kufyatua risasi hewani ili kuhakikisha kwamba wanawatawanya hawa wezi wa mchana, kwa sababu ni vijana tu ambao wanazurura zurura huko jijini Nairobi ndio walikuwa wanaendeleza hivi visa vya kufanya wizi pale kwenye ile barabara ya Thika Road, lile eneo la Mathare. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha, hasa kuhusiana na hizi ziara za William Samoei Ruto ambazo anaendelea kuzifanya kwenye maeneo bunge tofauti pale jijini Nairobi. Kabla sijatamatisha watazamaji, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.